Masuala ya michezo yanaendelea kwa sasa ni mengi sana. Ligi Kuu Tanzania Bara tayari imeshakwisha kurejea na mechi kadhaa zimeshapigwa. Jana tumemshuhudia Young Africans akiingia dimbani kupata ushindi wa goli 2-1. Leo majira saa 12 tunamshuhudia Simba naye akiingia uwanjani na michezo mingine yote ambayo imechezwa tangia ligi ilipoanza mpaka sasa ambavyo inaendelea kwa mwendelezo wake. Nazungumza na Maestro, ni mwalimu na pia ni mchambuzi wa masuala ya michezo hususan football. Tunazungumza naye mengi sana kwenye kile ambacho kinaendelea kwa sasa, tupate chambuzi ya kinifu kwenye kile ambacho kinakutatiza wewe, tuondoke kasi wote. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego Kipaza mikono salama. Ino nyuma kamera, usiniache. Kaka vipi?
Salama mzima kabisa.
Mzima? Jana tumeshuhudia Young Africans akicheza. Ushindi ambao ameupata kwa kufanya comeback. Goli moja, goli la kwanza wakitangulia Polisi, Yanga wakija nyuma kwa goli 2 na kuondoka na alama 3. Young Africans imekuwa ni timu ambayo inatabiriwa makubwa sana msimu huu kama waliofanya msimu uliopita. Sajili ambazo Yanga imefanya, kuna nini ambacho kimebadilika directly kuwa na timu tishio Tanzania Bara ligi kuu?
Of course Young Africans toka season iliyopita walikuwa na usajili mzuri, walikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni well experienced, na nadhani hichi ambacho kinafanyika season hii ni wanaanzia pale ambapo walikuwa wamemalizia kunako season iliyopita. Kumekuwa kuna addition ya mchezaji mmoja, if I'm not mistaken, sidhani kama kuna mchezaji zaidi ya huyo ambaye amekuwa na impact pia kubwa sana. Walikuwa wanajua jinsi gani ambapo ama walikuwa wanajua kitu gani walichokuwa wanakitaka, na maana ndio maana wakaweza kumuongeza Aziz na impact yake imeonekana iko kubwa sana kwenye issue ya coordination ya team. Unapokuwa na wachezaji ambao wapo katika msimu, wamekaa katika msimu mmoja uliokuwa umepita, na unajua walianza kidogo, tempo ilikuwa ya chini, then kidogo kidogo wakaenda kuongeza, yani kucope wakiwa pamoja. Watu wengi walibeza sana wakiona kwamba ni wachezaji ambao labda wengine umri umesogea, wanasema wachezaji hawa wameshachoka. Hapana, haikuwa sawa, lakini moja kati ya vitu ambavyo mimi nilikuwa naviona ni kwamba wamekuwa na wachezaji ambao wako well experienced, wamecheza katika vilabu vikubwa, Mazembe, Vita huko, na wamekuwa katika viwango ambao vikubwa katika national teams pia. So kilichokuwa kinatakiwa kwao ni coordination. Walipata kidogo kidogo, phase ya kwanza ya ligi ikamalizika, phase ya pili wakashika moto vizuri mpaka wakamaliza ligi vizuri kabisa ni. Na moja kati ya vitu vikubwa nadhani ni tactician wao, Mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa anajua na kikosi cha aina gani. So mchanganyiko wao na wachezaji wa ndani kidogo ambao ni asilimia kubwa wachezaji wengi wazuri kina Mbundo hao. Of course timu ilikuwa kwenye kiwango kizuri sana. So additional ya huyo aliyokuwepo sasa inaendelea kuongeza umahiri. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba wanaanzia pale ambapo walipoishia kuna season iliyopita. Wao ndio timu ambayo kiukweli watakuwa na wako na added advantage kwa sababu wamekuwa na timu ambayo 90% ni timu yao ya msimu uliopita ilichukua ubingwa.
Kwa namna ambavyo umeitazama Yanga kwa upana, strength ya Yanga iko wapi?
Au strength ya Young Africans kwanza iko kwenye flanks. Kwenye flanks then wanacheza sana direct football. Alafu kwa nini nasema kwenye flanks? Sehemu zake za pembeni ziko na spidi sana. Nilikuwa nimesahau kuna mtu mwingine pia kaongezeka, japo huyu mimi namuona kama ni mchezaji ambaye alikuwa mchezaji wa Young Africans, Bernard Morrison. Na hawa ni miongoni, huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanaongeza strength kwa upande wa pembeni. Na ukiona hawachezi sana katika eneo la katikati, basi watatupa mipira nyuma ya defenders, ambapo na wanakuwa na spidi kubwa, wanaweza kukimbia. Kwa hiyo kwenye mazingira yale. Alafu kati ya strength nyingine waliokuwa nayo ni kwamba wako na ile determination ya hali ya juu sana. Spirit ya mchezaji mmoja mmoja ni kubwa. Every player has got hunger and desire ya kuweza kujua kabisa niko na jiko naipigania jezi ya njano na kijani. Kwa hiyo unaweza kuwaona ni jinsi gani ambavyo wanakuwa wanajituma. Hiyo ni strength ya Young Africans. So spirit kwanza iko juu sana. Na unaweza kuona vipaji, lakini kama huko na spirit itakuwa ni kazi bure. Simba wana wachezaji wengi wana vipaji vikubwa, lakini wanachomiss kutoka kwa wenzao ni ile spirit ambayo uko nayo. So one of the strength ni spirit, lakini pia kuna aina ya wachezaji ambao wanawapa matokeo sana. Kwenye flanks ni kuzuri sana kwa upande wa Young Africans. Plus mchezaji ambaye alikuwa na season nzuri season iliyopita, mfungaji bora wa msimu wa klabu Mayele, naye naona ameanzia pale ambapo alipoanzia. Ni mchezaji ambaye unaweza kuona anajua amekuja kufanya kitu gani. Unaweza kumuona kwa mfano, kuna mechi mbili hapo umemuona, ukiacha mechi ya Community Shield, mechi ya kwanza league, unaweza kumuona kama kafichwa fichwa muda mrefu, but when it come to chance you see yule ni Mayele. That's all.
Nyuma anacheza Nondo Mwamnyeto kwa mechi ya jana alicheza Nondo, Dickson Job. Maneno yamekuwa mengi sana kwa Captain Bakari kwamba ana mistake, kuna vitu ana lack. Kitaalam shida ya Bakari ni nini hasa akicheza mpira kwa namna ambavyo mtazama kwa mechi ya jana?
Of course Bakari ana lapse ile concentration. Unapokuwa unapoteza ile concentration kwenye some of vipindi vya mechi vinavyokwenda, ina maana unakuwa na ile ups and down. Dakika 10 mtu anakupa, dakika 15 mtu akupi kile kitu ambacho kinatakiwa kupewa. So Bakari kwanza supposed to think himself kwamba anatakiwa kuwa concentration yake inatakiwa kuwa juu sana, kwa sababu even anavyocheza national team wakati mwingine kuna makosa mengi anayofanya akiwa kwenye national team. Bahati nzuri akicheza kwenye kikosi cha Young Africans anacheza na wachezaji ambao wengine wako na vision. Kuna MVP wa player wa season kumradhi iliyopita, Yannick Khalid Aucho. Unapokuwa na watu wa namna ile katika sehemu ya defensive midfield wanaweza kulinda back four, mara nyingi unaweza usione makosa ya Bakari. But makosa sasa yanaanza kuonekana kwa kosa moja moja, kwa sababu kuna timu ina wachezaji wazuri, alafu mchezaji mmoja anapoingiza dosari unamuona kama yule anaingiza dosari. So it's up to him kuweza kuimprove game yake, kwa sababu nadhani kwa sababu sometimes anapoteza concentration. Hilo ndio jambo ambalo la msingi. Yuko na height nzuri, anatakiwa kujua anatakiwa kufanya kitu gani, na hiyo height yake inamsababisha kuwa mmoja kati ya wachezaji ambao watakuwa na uwezo kwenda juu na kupiga kucheza hizo aerial balls. Lakini wakati mwingine from nowhere tunaweza kuona anafanya makosa yasiyokuwa na msingi. So nadhani to me Bakari ana lack concentration.
Unafikiri ni sahihi kauli ambayo unasema Dickson Job apewe sifa ambayo anastahili?
Who says kama Dickson Job apewi sifa inayostahili?
Wadau wengi wa michezo wamelalia sana kwa center halves ambao wanatoka sana nje ya taifa la Tanzania. Enoch Inonga on trend, watu wakielezea anayoyafanya, the same to Mohamed Ouattara, japo maneno ya negative pia yamekuwepo. Yannick Bangala pia the same, lakini kwa Dickson Job bado hatujaona watu wakiwa front sana kusifia kile ambacho Dickson anakifanya. Kwa namna ambavyo namtazama Dickson, sifa anazopewa anastahili au anastahili kupewa zaidi hiki ambacho anapewa sasa?
Unajua mimi kwa mujibu wa swali lako mimi nakosa uumini huo sana. Lakini labda nizungumzie yanayozungumzwa kuhusiana na hao central defenders ambao wametoka nje wanaozungumzwa. Kwanza ukiangalia wamenunuliwa kwa pesa nyingi. Kwa hiyo kama wamenunuliwa kwa pesa nyingi, they're supposed kufanya kazi ile ambayo wanatakiwa ifanye kwa mujibu wa gharama za walizochukuliwa. Hilo ni moja. Wanatakiwa kushow kwamba wamekuja hapa kutoka kwa sababu yao zinatakiwa zifanyiwe kazi. That's why unaweza kuona watu wanaozungumza sana. Mimi nadhani kwenye hilo niko hapo. I don't think kama kuna mtu anamzungumza Dickson Job kwa mabaya. Dickson, mimi nimemuona Dickson akicheza kwenye timu za vijana. Bahati nzuri nimewahi kusafiri na timu za vijana hizi katika mashindano. Nilimuona akichukua timu ikichukua ubingwa wa vijana wa under 20, ilikuwa ni Jinja miaka miwili mitatu iliyopita nadhani. To me he's one of the best defender, lakini bahati mbaya sana kwenye modern football kuna kitu labda anaweza kana miss. Attributes alizokuwa nazo Dickson, angekuwa na height ya Bakari, huwezi kuwa na, usidhani kama ungempata mchezaji huyu kucheza hapa. Ina maana leo huyu ni mmoja kati ya wachezaji ambao tayari umeshauza muda mrefu sana. Yuko na attributes nzuri sana. So to me, sidhani kama tunatakiwa tumkatishe tamaa labda kwa mujibu wa height yake. Na ukitaka kumuuza mchezaji wa aina ya Dickson Job kwa attributes alizokuwa nazo, mbadilishe position. To me ningeongeza kucheza kama beki wa pembeni, beki nadhani kwa attributes alizokuwa nazo, yani he's very good defender, anaweza kuwa very good defender. Katikati unajua kuna mambo mengi sana. Though nisikize tena hapo, though nimemshuhudia akicheza akikutana na watu katika team, national team za vijana, akicheza na strikers warefu kabisa, alafu when it come to high aerial balls, yeye anakuwa na win high his aerial balls. So to me ni mchezaji ambaye namwamini sana, ni mchezaji mwenye kipaji, ni mchezaji ambaye ana kila kitu ambacho kukupa, labda hicho ambacho wanakipigia pigia kelele, lakini nikimpenda zaidi, nikitaka nimuuze, namchezesha, namtafutia position nyingine. Yuko mwalimu mmoja anaitwa Clovis Olivera, alikuja akafundisha national team 1990s, ilikuwa 90, if I'm not mistaken 94, alitoka Brazil.
Na those years alikuja mwalimu mmoja anaitwa alikuwa Yugoslavia, alikuwa ni mwalimu wa Simba, Popadic Dragan. Wote walimhamisha George Masatu kama central defender, lakini attributes alizokuwa nazo George, Chief, is the same same tu unavyomuona huyu Dickson Job. Tena George alikusema George alikuwa na akili nyingi sana, lakini height yake ilikuwa hivyo. Ne, kwa hiyo walimhamisha kana mchezesha upande wa kulia, fullback ya kulia, na wakiona kwamba huku utaweza kuwa ni biashara kubwa sana kwa kipaji alichokuwa nacho, lakini in terms of kipaji, no doubt.
Tuzungumze kidogo kuhusu Enoch Inonga na Mohamed Ouattara. Kwenye mechi ya dabi Ngao ya Hisani uliwatazama wote wawili. Nataka kufahamu kati ya wawili, nani ambaye alikuwa na mistake kuliko mwenzake, nani alikuwa na cover mistake za mwenzake? Who is better kwako wewe ukiwa kati ya mabeki watatu, Inonga, Mohamed Ouattara na Joash Onyango? Partnership ya wawili wewe unachagua ipi?
Unajua kwenye modern era ya football, sisi tunaangalia mechi nyingi sana. Kwenye modern football sasa hivi kila central defenders wanapata msaada mkubwa sana kutoka katika sehemu ya DM, ya defensive midfielders ambao wanakuwa wako mbele yao. Hawa wanafanya kazi kubwa sana kuweza kusaidia hawa watu kuonekana kutokufanya makosa. For instance, unaiona Man United, Harry Maguire is good defender? That's a question.
Kwangu hapana.
It's question. Why hapana?
Not good at all.
Maybe he's good defender, lakini je, midfielders kama Scott McTominay na Freddy wanafanya kazi yao ipasavyo? Wanafanya kazi yao ipasavyo?
Sijui niwekeje, lakini nafikiri kama ni 100% basi wana 60.
Wana 60. Kwa YNY 60. This means kuna matatizo kutoka pale pia kwenda strikers kama wanakufikia na midfielders wa opponent kama wanafikia si eneo la pili, wanafika mpaka kwa defenders wenu, kutakuwa kuna matatizo tu. Kwenye modern football kutakuwa kuna matatizo. So inawezekana ukawa na defenders wazuri wakapata matatizo kutokana na kwamba wanafikiwa sana. So haiwezi kuwa kwenye one against one ama one on one na strikers, itakuwa wao against watu wengi kwa opponent, kwa sababu plus midfielders ambao wanakuja kwa opponent, idadi itaongezeka. Do you think hata kama una defender wazuri wataweza kuzuia? Itakuwa tough, sio? So Enoch Inonga na Mohamed Ouattara is very good defenders, lakini wanapokutana na wachezaji wengi ambao ni bora pia na wenyewe watapata matatizo tu, kwa sababu football is all about team, it's all about players. There's a team and there's a players. Wachezaji wapo, lakini je, timu ipo? That's a problem. Unaiona Simba kama Simba sasa hivi kwa mfano, kwenye eneo ambalo wanapata shida la defensive midfield, labda ningesema nivae viatu, kama unaambia vaa viatu vya mwalimu, ningesema nichezeshe Onyango, Ouattara na Inonga wote wakacheza back three, at least unaweza kupata kitu, then uongezee midfielder mwingine mmoja pale, sio? Umeelewa? Sababu hata huyu midfielder alioletwa mwingine Nigeria, sio aliotoka Bani, he's not, he can.
Patrick hapana.
Mimi ni mmoja kati ya wachezaji ambao niliwaona akicheza Coast, nikasema kwenye position anayocheza I don't think kama ana suit kucheza katika mfumo wa kuwa na defensive midfielder ambaye atawasaidia defenders, kwa sababu always mpira unakuja nyuma yake. Sasa kama mpira unakuwa nyuma yake, ina maana kuna watu wanakuwa wanamvuka hapa, wale defenders wa katikati watapata shida tu. Do you understand? Hiyo ndio modern football. So yawezekana hata Harry Maguire akawa ni beki mzuri, lakini anapata shida kutokana na Scott McTominay na nani na Freddy. Yawezekana why he's playing good kwenye akiwa anacheza na national team, because he has got Kalvin Phillips na Declan Rice. So wale wanafanya kazi, alafu while wako wale upande mmoja wa fullback yuko fullback wa Manchester City Kyle Walker, the guy who has got speed kuliko defenders wote pamoja na umri wake. So he can make transition, timu ikafanya transition na akaonekana ni defender mzuri, because unazungukwa na watu wa aina gani, na yeye anakupa kile kitu cha asilimia zote ambacho anatakiwa akupe. Kwa hiyo football is all about team, is about team, so it's not about player. Kuna kuwa na wachezaji wapo kwenye timu, lakini kama huko na chemistry, huna timu.
Ukweli ni kwamba Simba hawana kiungo mkabaji mzuri kwa taarifa ambazo zipo.
Na pia umeliclarify hilo. Taarifa za kumrudisha Gerson Fraga kwako umezionaje? Nafikiri ni mtu ni sahihi anakuja kutibu tatizo ambalo linaonekana kwa sasa.
He was wonderful defensive midfielder. To me, mmoja kati ya wachezaji ambao nadhani baada ya kumwangalia, baada ya kuumwa, aliondoka akiwa anaumwa, kama Simba wamesema watamrejesha Fraga. To me, he is one of the defender ambaye anaweza kufanya kazi chafu pale, kwa sababu ni mmoja kati ya wachezaji ambao totally ile ndio kazi yake. Kwenye muda mfupi aliokaa Simba ameonyesha uwezo mkubwa sana wa kucheza kwenye lile eneo. Wachezaji wengine unaweza kuona hawana vitu vingi sana. Mfano MVP wa season iliyopita Yannick Bangala. To me yani ni mchezaji ambaye, yani I love defender, I love this nani midfielder because he is a player ambaye anakupa kile kile ambacho kinatakiwa kwenye basic ya football. Hana mambo mengi, atakwenda atafanyia uchafu, atafanya kazi zake, kamaliza, anatoa pasi, anaondoka zake. Si mchezaji ambaye unamuona sio anaenda kupiga kanzu, anapiga chenga, hapana. A player like that kama ana uwezo wa kupiga pasi, akishamaliza kufanya kazi yake chafu akaachia mpira, unataka nini kingine? And that's why unaweza kumuona yule anakuwa anatajwa kama anakuja kuwa MVP kwa season. Unaweza usione vitu vyake. Wengine wanakuwaga ni invisible. Yaani unakaa unatazama lakini huwezi kuona ufundi wake mwingi. Gilberto aliucheza Arsenal, Mahmadou Diarra aliwahi kucheza Monaco na Real Madrid, Claude Makelele, yani mpaka kwenye mitaala ya football sisi tuna kitu kinaitwa Makelele role. Unasema utacheza ile role ya Makelele, ina maana kuisaidia ile back four isiwe na matatizo. Na alipoondoka Madrid ilianguka. Walikuwepo kina Michael Essien, wakicheza Olympique Lyonnais. Unaweza kuona juzi hapa tumekuwa na N'Golo Kante, unaweza kuona tena sio yeye peke yake alikuwa anacheza yeye na kuna mtu mmoja anaitwa Blaise Matuidi. Unaweza kuona, unajua kuna aina ya wachezaji ambao huoni vitu vyao vingi, lakini kazi ambayo anafanya ndio inakutengenezea mazingira ya kuipata ile timu.
Kwa Gerson is one of the best na ana deserve.
Of course, he's one of the best. He deserves to be there. He is one of the best. If not him, lakini awepo mchezaji wa aina ile. Umeona bana. Kumbuka wakati anacheza vizuri sana Jonas Mkude. Alongside him alikuwepo James Kotei. Remember kazi alikuwa anafanya James Kotei. Fantastic. Kwa hiyo alikuwa anampa wakati mzuri, Jonas anapiga pasi zake tu. Jonas anakwenda anapiga shoots, anakwenda goli kwa sababu kuna backup. Yaani pembeni yake kuna mtu ambaye anatakiwa kuifanya ile kazi. Hiyo ndio football inavyotakiwa kuwa.
Nafikiri ni mapema sana kutabiri bingwa. Wakati unamalizia malizia uniambie, na kama sio mapema naomba unipangie top 4 yako, prediction ya msimu huu.
Nilikwambia kabla hapa tujianza kuzungumza, mimi si muumini wa utabiri. Hilo ni moja. Isipokuwa Yanga, Simba, Azam, Singida Big Stars ni timu za kuwatch season hii. Pamoja hapo unaweza kuongeza na Geita kama watakuwa katika season msimu ule, unless hao Geita wao wametengenezewa mazingira, sio majira, wameona kwamba wana mzigo mwingine wa mashindano mengine, kwa hiyo yawachanganye. Lakini mwisho wa siku bado ni timu 4 mpaka 5 ambazo unaziangalia unasema hizi zinaweza kuwa ni timu.
Maestro, nikuulize hili la mwisho. Nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe leo, nafikiri utakuwa msahihi sana kulijibu hili. Ihefu ni moja ya timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana this season. Wachezaji wazuri, quality players, uzoefu hali ya juu, lakini hawazungumzwi kwenye hizi platforms, hatuoni Ihefu wakitajwa. Kuna nini Ihefu? Tatizo ni nini?
Umeona mechi ya kwanza ya Ihefu?
Umeiona?
Uliona kitu gani?
Ile mistake ambayo ilifanyika, mtu akaenda kufunga goli, nafikiri ile ni hata mimi mwenyewe naona ule ni uzembe.
Labda nikuulize swali kama mwandishi wa habari ambaye anauliza swali. Ihefu walipata nafasi ya kupenetrate kwenye eneo la hatari la Ruvu.
Hawakutengeneza nafasi.
Sasa ukijaribu kujiuliza, ndio maana nikakwambia mwanzo, kuna wachezaji na kuna timu. Ihefu has got wachezaji, lakini timu, ndugu yangu Zube bado hajapata timu. Inawezekana bado alikuwa na timu nzuri sana kwenye championship kuliko timu hii ambayo ya sasa hivi. So ana wachezaji, lakini bado pia hawa wachezaji hawajapata ile chemistry kukaa pamoja. Haiwezekani ukaona kabisa watu wazungumza. Of course kuna wachezaji wengi, lakini bado hawako na chemistry. Nadhani Namungo pia hakutumia wachezaji wengine ambao ni wa kigeni ambao walikuwepo, walicheza wale wale. Of course walicheza vizuri sana. Lakini pia hata hawa wachezaji wa kigeni sio wote ambao ni wachezaji bora.
Wanakuja wachezaji, unakaa nao, unasema huyu ni mchezaji bora, lakini wengine wamebaki majina. For instance, nimemuona Deukanda mechi ya kwanza. Kusema vibaya zaidi nitakuwa namkosea kama mchezaji, lakini hakucheza vizuri and that's why hata kipindi cha kwanza kikuisha amemtoa, na amemtoa kwa sababu alikuwa anafanya vibaya. Ni mchezaji wa kimataifa, unajua ule unamlipia kibali, you understand? So unaweza kuona wachezaji wengi wamekuja, hata hawa wachezaji wengi wa Ihefu sio wamecheza ligi ya ndani hapa, kina Shishimbi hao wamecheza, kina Chirwa wamecheza. Last season Chirwa alikuwa Namungo. Talk about Chirwa ambaye kacheza Namungo. Kitu gani kilikuwa kipya toka alipotoka Azam? Nothing. Shishimbi is there, aliingia second half. So unajaribu kuangalia pia, bado nakusisitiza kuna majina na kuna timu.
Kuelewa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Nimeshiba chambuzi.
Asante sana.
Nimezungumza na maestro kwenye kile ambacho amekisikia tangia nimeanza mpaka nimetamatisha. Chambuzi ya kinifu zimetolewa hapa kuhusu mwendelezo na Ligi Kuu Tanzania Bara kwa namna ambavyo inaendelea kwa mechi chache zilizochezwa, Simba na Yanga pia hatujaziacha na vyote vile ambavyo tumevizungumza. Mimi ni Hussein Mchomvu, naitwa Diego Ino Star nyuma kamera. Kwaheri.